إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. يقول الله تبارك وتعالى في هذه الآية: وزوجوا أيها المؤمنون من لا زوج له من الأحرار والحرائر ومن الصالحين من عبيدكم وجواريكم، إن يكن الراغب في الزواج للعفة فقيرا يغنه الله سبحانه وتعالى من واسع رزقه، والله واسع كثير الخير عظيم الفضل عليم بأحوال عباده. أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى يأمر عباده، anawaamrisha waja wake, anawaambia wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, ay wazawwiju, waozesheni, waozesheni al-ayama. Al-ayama jamu ya al-ayyim, wal-ayyim kama qala al-imam Abu Ubaidillah rahimahullah, wal-ayyim الرجل الذي لا زوج له، لا زوجة له، والمرأة التي لا زوج لها. Al-ayyim ni yule ambaye mwanamme hana mke, ima moja alitangulia kuoa au bado hajaoa, huitwa al-ayyim. Kadhalika mwanamke ambaye hana mume, ima moja alitangulia kuolewa au hajaolewa, Huyu ni al-ayyim, na hutumika neno hili al-ayyim zaidi kwa wanawake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hawa al-ayama, waozesheni hawa, min al-ahrar wal-harair, walio huru wanaume na wanawake, wanapofika umri wa kuolewa na kuoa, wapeni hawa ndoa. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, na wale watumwa wenu wa kiume na wa kike walio wema, na hawa pia wapeni ndoa. Ikitokezea arraghibu fi zawaj, yule mwenye kutaka ndoa, faqiran, ni fakiri, yughnihi Allah, humtosheleza Allah mtu huyo. Msihofie ufakiri, waozesheni hawa, Allah atawatosheleza katika ndoa yao. Yughnihi Allah, atamtosheleza Allah huyo, min fadli, katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasi', Allah ni mpana, kathirul khair, adhimul fadl, Allah ni mwingi wa khairi, Allah ni mtukufu na mwingi na mkubwa wa fadhila na ziada. Pamoja na hayo, alimun bi ahwali ibadi, ni mjuzi zaidi ya hali za waja wake. Amewaumba Allah jinsia mbili akizifahamu kwamba mwanamume hakai bila ya ndoa. Alimun bihali, Allah anayejua hali yake huyo, wa haliha, na hali ya huyu mwanamke. Hakai mwanamme asiye na mke akawa ni barabara na sawasawa. Hakai mwanamke asiye na ndoa akawa ni barabara sawasawa. Usalama wao na uzima wao na utimamu wao ni kuwa katika ndoa. Waozesheni hawa. Anasema al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah fi Fath al-Qadir, lamma amara Allah subhanahu wa ta'ala, zama alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala bighaddi al-absar, kuyafunika macho chini, wa hifdhi al-furuj, na kuhifadhi tupu, katika aya za juu zilizotangulia, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna. Zama alipoamrisha Allah hayo, bighaddi al-absar wa hifdhi al-furuj, amewaamrisha hilo wasizini, amewakataza wasail za zina. Arshada ba'da dhalik ila ma yahillu lilibad, akawapa muongozo waja wake kunako lile ambalo halali kwa waja, minan nikah, jambo la ndoa. Allah kaamrisha jambo la ndoa baada ya katazo la zinaa. Waowezeshwe hawa. Minan nikah ma yakunu bih, ndoa ambayo hupatikana katika ndoa, qada'u shahwa, kukidhi shahawa, shahawa ambazo hupanda kwa mwanamke na mwanamme. Allah ameumba hivyo, mwanamme aliye kamili, mwanamke aliye kamili hupanda na shahawat. Katika ndoa hupatikana qada'u shahwa, kukidhi shahawa na hitajio la mwili, ambalo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Tibu Nabi anatuambia kubaki kwake shahawa hizi, zisipotoka hizi ni sababu ya maradhi na ugonjwa. Wazesheni hawa. Qada'u shahwa wa sukunu dawa'i zina, na utulivu wa yale ambayo huitia jambo la zina, an-nikah, ndiyo utulivu wa yale ambayo huitia jambo la zina. Wayashulu ba'dahu ghaddu al-basar wa hifdhu al-farj, Wayashulu ba'da, na huwepesika baada ya jambo la ndoa, ghaddul basar, kuyafunika macho, kuyahifadhi macho, min almuharramat, katika mambo ya haram, wa hifdhu alfarji amman la yahil, na kuhifadhi tupu kutokana na yasiyo halali. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyofasiri al-Imam ash-Shawkani katika Fathul Qadir, akionyesha juu ya jambo la lazima ya hawa mawali. ولهذا قال العلماء الخطاب في هذه الآية للأولياء، خطاب هي وليجمزوا mawali kama rajahahu dhalika al-Imam ash-Shawkani rahimahullah, kwamba hapa Allah aliposema wa ankihu, na waozesheni, anawahutubia mawali wanaosimamia mabanat, wanaosimamia al-aulad, hawa waozesheni. Wakahutubiwa mawali wawaozeshe watoto wao, wawaepushe na jambo la zinaa na jambo la uchafu wa zinaa na yanayokaribisha katika jambo la zinaa. Ikawa aya hii ni dalili kwamba hakuna ndoa isipokuwa lazima apatikane wali, kama jaa alhadith عند الإمام البخاري من حديث عمران بن الحسين وعائشة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Hakuna ndoa isipokuwa lazima ndoa hiyo ifungwe na wali na ishuhudiliwe na mashahidi wawili waadilifu. Na hii ndio kauli yenye nguvu mbele ya wanawachuoni kwa aliyekuwa bikra ambaye hakuwahi kupitia katika ndoa na aliyekuwa thayyib aliyepita katika ndoa. Mwanamke ambaye hakuolewa lazima aozeshwe na wali, na mwanamke ambaye alishapita katika ndoa mjane lazima aozeshwe na wali, khilafu ma qala Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Hapana budi lazima papatikane wali aozeshe ndoa hiyo. Huyu wali amepewa mamlaka gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Hii alwilaya ndio ipi aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Wa hadha mahallu khutbatina al-yawm insha Allah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia wali ndiyo ambaye anasimamia ndoa ya mwanamke. Watanabahi mawali, ni kipi ambacho Allah amewapa katika wilaya kwamba lazima yeye asimamie kwa kulazimisha, au ni gani ambalo huzingatiwa katika wilaya? Katika mambo manne ambayo watu wengi katika jamii ya Waislamu wasiofahamu dini yao wanayaharibu. Mambo haya manne ayazingatie wali na muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika haya. Jambo la kwanza, mwanamke halazimishwi ndoa wala mwanamme halazimishwi ndoa ala al-itlaq, mpaka pale ambapo pataitia hitajio ndio patalazimishwa kwa hitajio hilo. Katika hali ya kawaida asilazimishe baba kumlazimisha binti yake kuolewa ikiwa mwenyewe hataki kuolewa, hakuridhia. Abaki yeye katika jambo la kunasihi na kushauri. Allah amekataza kulazimishiwa watu ndoa. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, enyi ambao mmeamini, si halali kwenu kuwarithi wanawake kwa kulazimisha. Wanastadil wanawachuoni kwa aya hii, minhum al-allama ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, Juu ya adami ijbari almar'a ala nikah, juu ya kutokumlazimisha mwanamke kuolewa pale ambapo ataikataa ndoa. Walihadha qala alayhi salatu wassalam, kwa ajili hii akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira, la tunkahu al-ayyim, wa fi riwaya la tunkahu ath-thayyib hatta tustamara, asiozeshwe mwanamke aliyekwisha tangulia katika ndoa mpaka pale ambapo atatakiwa kutoka kwake amri au liso mwenyewe. Wala tunkahu albikru hatta tusta'dhana, na asiozeshwe mwanamke bikra asiyetangulia katika ndoa mpaka aombe idhini, isti'lan, talabul idhni, atafutwe mwenyewe idhini. In radiyat falhamdulillah, akiridhia alhamdulillah aozeshwe. Wa in abat fala, akikataa asiozeshwe. Ameikataa ndoa mwenyewe na wala hapati madhambi wali kwa kuacha kumuozesha binti yake pale ambapo binti amekataa mwenyewe, silazimishwe. Maswahaba kauliza, wa kaifa idhnuha, vipi utapata idhni ya mwanamke bikra ambaye hawakuwa wakisema zama hizo swali la kutaka kuolewa ni jambo gumu kwa wao? Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, an taskuta, kunyamaza kwake. وفي الرواية عند الإمام أبي داود رحمه الله من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، والبكر يستأذنها أبوها، وفي الرواية يستأمرها أبوها، يستأمرها أبوها. Na bikra atatakiwa idhini na baba yake, aende akamuombe idhini. Akikataa ndoa asiozeshwe. Hili jambo la kwanza wazingatie mawali ambao Allah amewaruzuku watoto wa kike, ambayo ni zawadi kwa wao. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Hiyo ni hiba Allah amekupa. Wilaya uliyopewa sio ijbar, kumlazimisha lazima utaolewa. Wewe ni bikra, wewe hujawahi kuolewa, wewe ni mtoto tu kwetu, sisi ndio wenye amri. Hapana, hii ni haki yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba jambo la zawaj hupatikana faragha baina ya jinsia mbili, na akafungua mwanamke aura yake ambayo alihifadhi miaka nenda miaka rudi. Atafunguaje aura yake kwa mtu ambaye mwenyewe hajataka? Utamlazimishaje? Jambo la pili ambalo wazingatie mawali, pale ambapo binti mwenyewe yupo tayari kuolewa asimzuilie, asitoe sababu batila, asitoe hujja shaitania kwamba huyu bado anasoma, huyu mpaka amalize masomo. Nani amekuambia hayo? Hivyo unafahamu kwamba jambo la kumzuilia mwanamke ni haramu katika jambo la kuolewa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anatuambia, ajma'a almuslimun, wamekubaliana Waislamu, anna alwaliya, kwamba wali la yajuzu lah, haijuzu kwake yeye adlul mar'a, kumzuilia mwanamke idha talabat nikaha min kuf'in, pale ambapo atataka ndoa kwa aliye mfanano wake. Amekuja mwanamme kuposa kwako, mwanamme huyu ana kufu, ana mfanano wa wiana, mwanamke huyu ni mutamassika bidiniha, Mwanamume huyu ni mutamassiku bidini. Hawa wanafanana katika ya kwao. Huyu ni mwenye ibada, mwenye dini, mwenye khuluq, na huyu kadhalik. Kwenye namkatalia kuolewa, anasoma university, nani kazuia? Si dini, si serikali, haikuzuia. Hoja ni nini? Shida ni nini? Huyu mwanamume hana nyumba. Kwani wewe baba mkwe mtarajiwa huna chumba? Mpe. Kwani kumsaidia mkweo haramu? Tunapata ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaweka sharti kwamba lazima apate nyumba ya kwake peke yake. Hayo masharti aliyosema Rasul alayhi salatu wassalam. Jaa alhadith inda al-Imam at-Tirmidhi wa ghairi, qala alayhi salatu wassalam: idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid. Pale ambapo atakuja kuposa kwenu yule ambaye mkaridhia dini yake, kimwangalia kijana ni mutamasik bidini, kadhalika khuluqa, tabia zake, muamala wake, anaofungamana nao, anaoamiliana nao, hawa ndio wenziwe. Huyu nimeridhia dini yake, huyu nimeridhia tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Illa tafalu, msipolifanya hilo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, itapelekea uharibifu katika ardhi, fitna na uharibifu uliokuwa mkubwa mno. Au wasubiri kuletewa mimba isiyo na baba, wasubiri binti yako wakazini huko, wamfugia nini huyo? Kwa kuwa anajua kupika, kwa kuwa mkeo hajui kupika, mpeleke. Hiyo ni haki yake, usimzuilie. Bali asema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-adlu haram, kuzuia mwanamke asiolewe ni haram, binassi al-Qur'ani wa ijma'i al-muslimin, kwa nasi ya Qur'an na makubaliano ya Waislamu, haifai kumzuia mwanamke. Hili jambo la pili, wazingatie mawali. Jambo la tatu, asilazimishie wali kuozesha binti yake kwa mwanamme ambaye yeye ndo kamtaka na siyo binti aliyemtaka. Binti ataolewa na mwanamme yule ambaye yeye karidhia, sio wewe uliyomridhia, kwa kuwa wewe sio unakwenda kuishi naye, yeye anakwenda kuishi naye. Qala al-allama ibn Uthaymeen rahimahullah fi az-zawaj, idha khatabaha shakhsani, watakapomposa mwanamke watu wawili, tujalie wote ni sawa kitabia, sawa kidini, wote wana mfano mzuri na vigezo vyote. Faqalat uridu hadha, akasema mwanamke huyu namtaka huyu. Waqala waliyuha tazawaji al-akhar, akasema wali wake olewa na huyu mwingine. Anasema Ibn Uthaymeen, zuwijat biman turidu hiya idha kana kuf'an laha. Sheria inasema ataozeshwa na yule ambaye yeye ndiye aliyemtaka na sio wali wake, ikiwa huyo ndiyo mfanano wake. Ikiwa ni mfanano wote wawili, atachagua yeye nani aolewe naye, na ikiwa amekuja mwanamme hana mfanano naye, huyo atarejeshwa. Hapa wali atazuia, lakini akipatikana kuf'an laha, ataozeshwa mwanamke huyo, kuozeshwa kijana huyo, kwa kuwa yeye ndiye aliyemchagua, na wala asikengeushwe akalazimishiwa mwanamume mwingine ambaye nafsi yake haijamtaka. Itapatikanaje faragha baina yao, hali ya kupenda? Wao peke yao huwa chumbani faragha. Ataka Kwa amani kwa aliyempenda, atakosa amani kwa asiyempenda. Utamlazimishiaje? Ni ipi wilaya aliyokupa Allah? Ni hiyo ijbaruha? La. Kama kuna njia na mlango wa kushauri shauri, kama kuna njia na mlango kuna sihi na sihi, lakini usimlazimishie baina ya wawili kumchagulia wewe, wa ila amekupa uradhi wake. Chagua wewe baba yule ambaye sahihi nitampokea. Na jambo la mwisho pia, utanabahi mawali kwa wale ambao mabinti zao waliolewa kisha wakaachika kwa waume zao, na miaka ikaenda na eda ikamalizika na kila kitu, yule bwana akarudi tena kutaka kuoa. Mawalii huzuia na huyakumbushia yale ya nyuma kwamba wewe kadha wa kadha, sikuozeshi. Idha talaqtumun nisa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Hizi aya hazisomwi, hazifahamiki. Pale ambapo mtawaacha wanawake na wakamaliza eda zao, wakaja kuposwa tena na wale waume ambao waliwaoa, waliwaacha kwa talaka ya kurejea, ikapatikana bainuna, kwa maana eda ikamalizika, lakini si talaka ya tatu, akaja tena kutaka kumuoa tena, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, msiwazuilie kuolewa na wale waume zao ikiwa wenyewe wameridhiana baina yao kwa wema. Na aya hii kama ambavyo anasimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullah, anasema al-Hasan al-Basri fi qawlihi ta'ala fala ta'dhuluhunna, anasema hadathani Maqil ibn Yasar radiyallahu anhu, aman hadithia Maqil bin Yasar radiyallahu anhu, sahabi Maqil bin Yasar sahabi, annaha nazalat fihi, kwamba aya hiyo imeteremka kumhusu yeye. Anasema zawajtu ukhtan li min rajulin thumma talaqaha, nilimuozesha dada yangu, kumuozesha mtu kisha yule mtu akamuacha dada yangu, hatta idha inqadat iddatuha, mpaka pale ambapo ikamaliza eda yake, fajaa yakhtubuha, akaja yule bwana kumtaka tena dada yangu. Faqultu la, nikamwambia zawajtuka wa farashtuka wa akramtuka wa talaqtaha, nilikuozesha nikakupa dada yangu ni kitanda chako cha kulalia, nikakukirimu wewe. Jita tukhtibuha, unakuja sasa kumposa tena. La wallahi la taudu ilaika abada, na apa kwa Allah, hapana, na apa kwa Allah, hatarejea tena kwako wewe. La taudu ilaika abada, hatarudi tena kwako wewe. Sio ulimwacha, hatarudi kwako. Anasema Maqil, wakana, na alikuwa rajulan la ba'sa bihi, ni mtu ambaye hana uovu, si mtu mbaya. Wakanatil mar'a, na alikuwa yule mwanamke dada yake, turidu an tarji'a ilayhi, anataka mwenyewe kurejea kwa mumewe. Faanzala Allahu hadhihi alaya fala ta'dhuluhunna, Allah kateremsha aya hii, musiwazuie. Anasema Maqil, alana af'alu ya Rasul Allah, sasa nafanya ewe mtume wa Allah. Fasawajaha iya, akamuozesha kwa yule bwana. Haya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ndio amri ya Allah tabaraka wa taala, na haya ndio makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Usiozeshe binti mpaka usome jambo hilo la ndoa ulifahamu.
Haki za watu zitekeleze. Unamuozesha binti kwa mtu ambaye hafai, unamwacha aliyefaa, kwa kuwa yule ambaye hafai ana magari, kwa kuwa yule ana mshahara mkubwa, anafanya kazi ofisi kadha kadha wa kadha. Si mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falnattaqillaha azza wa jalla, tumuogope Allah azza wa jalla. Tunawadhulumu watu. Albuyutu malia bidukai nisa, majumba yamejaa vilio vya wanawake. Mbona mnawadhulumu wanawake haki zao kwa utashi wa nafsi zenu? Mbona mnadhulumu? Alwilaya amana, alwilaya amana, alwilaya amana. Yaqulu Allahu jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Alwilaya amana yajibu riayatuha wa wad'iha fi mahalliha. Enyi ambao mmeamini, msimfanyie khiana Allah na mtume wake, mkafanya khiana baina yenu kwa amana zenu mlizopewa, na hali ya kuwa mnajua amana ni wajibu itekelezwe haki yake na iwekwe nafasi yake. Wilaya sio ijibar, wilaya sio ijibar. Umepewa wilaya na Allah tabaraka wa taala, itekeleze amana, addiha, itekeleze ala ma amara Allah biha, vile ambavyo Allah ameiamrishia hiyo amana itekelezwe hivyo. Ittaqullaha jalla wa ala, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.